Nyinyi wote mnaotufuata kwenye Jaribu Africa, leo ni wamekuja kutembelea wanafunzi wanayotaka kuanza masomo mwaka huu. Acha tuwasikilize neno ambayo wanalo la kusema leo na jinsi wanajihisi kuwa wamepata hivi vifaa vya shule. Mambo, uko salama?
Poa. Ndiyo.
Unajisikiaje leo kupata hivi vifaa vya masomo?
Nashukuru sana na tena nafurahi wenyewe walitupa hivi ya masomo, wabarikiwe, waongeze tena kukuja kutupa. Tunafurahi sana, wabarikiwa kuja wanatukumbuka na wenyewe watoto kama sisi wakuwe nawasaidia kwenye wanapita pote, wakuwe na hii roho kama hii.
Wewe utafanya nini kwa masomo ili kuwafurahisha wamewapatia hivi vifaa vya masomo
Nitakuwa nakumbuka, nitakuwa naambia vizuri wakuwe na hii roho kama hii.
na kusoma sana?
Ndiyo.
Asante.
Ndiyo.
Tumekuwa na bahati ya kukutana na memba mmoja wa Association Jaribu Africa. Acha tumuulize jinsi walivyoandaa hii siku kusudi wapate hivi vifaa vya masomo. Jambo, habari za siku?
Jambo sana. Safi.
Mnaweza kutuambia jinsi mlivyoandaa hii mambo ya kupana hivi vifaa vya masomo?
Ndio kusema kila mwaka sisi tuko na watoto wenye watoto wa yatima. Ndio kusema kila mwaka wa masomo tunapaswa kujiwaza kwa jinsi wanapaswa kupata vifaa vya masomo. Tulikaa tuko mambre, tuli komite, tukaikaa siku kadhaa, tukatizama, tukaona nani anaweza akapata hivi. Tuko na watoto 50, tukasema hata hawezi kuanza masomo, hatuna hata kitu kimoja chenye wataanza nacho, na njo kazi yenye tuko nayo hivi. Tunashukuru sana Jaribu Africa yenye iko inajiwaza watoto wa yatima wa mkomine Kabezi ni wengi sana hivi, tuko na wadogo wa ese, ila tunataka bazidishe hapa. Ni kitu muhimu sana kuona walijiwaza wakasema kwa nini Kabezi inapaswa ikabaki nyuma, na wakatukumbuka na sisi tukakumbuka hao watoto. Mpaka leo tunapiga makofi, tunawa sana sana sana, tunawashukuru sana, waendelee na hiyo roho, na isipokuwa sisi na wengine, na waza ayo si madogo. Nashukuru sana.
Asante.